Huko wewe, you said wewe ni ulinikusikia ukisema you are a taker, you are a receiver, you only receive. If you're only a receiver, if God had a potential of giving you 10 million, he'll end up giving you only, you'll only have 4 million. Na hiyo 4 million yako utaishikilia juu wewe ni receiver tu. But if you're someone who receive, listen, let me finish, let me finish, let me finish.
But me, I normally give where Okaro. Me, I give people. I give people.
Malisafi adabedo lawyer ni nonya analyze kanyoro ling'aling.
But if you are somebody if you're somebody who receives and gives at the same time, believe me, you'll experience your full potential of blessing and you will live in your blessing for years and years to come.
Okaro, I want to tell you something. Okaro.
But when ilikusikia, you said it, si wewe ndio ulisema na mdomo yako you're just a receiver.
Mimi, I give Okaro, let me tell you, for your information, I have a lot of people, but me, I don't go in camera. There's some people can come here and witness. So, unaona Okaro, that's a small thing.
No, me, I'm saying based on what you said. You said you wewe ni receiver tu.
That's like a small thing I have. I normally share with people, but I don't go with camera. Sinaga time ya kubrag. When you have a brag on camera, it's well and good. Kila mtu ako na maisha yake. But when kuna watu
Myron, Myron, niambie kana sema uongo ama ukweli. If you are someone who's a giver, you will be blessed for the rest of your life.
I was talking, I was talking where Okaro, Okaro didn't understand. God bless Okaro, you know me from kitambo. God bless me because my good heart I have. Okaro, I was talking about the lion. Okaro, you can't come and give me a lion and me I can't afford that lion back. That was I was talking about. Unaelewa? Mimi I will mimi nilisema I will only do whatever I can. Unaelewa? So for example, Okaro, wewe ukiwa na birthday, I come and give you something small. So I don't know why people taking umeja hizo
Mali Safi, is this your main account or your backup?
account yako zilienda.
No, but hii yenye uko nayo saizi ni main ama backup?
Baka.
Sasa hii ni main account yako si iko na one month.
One month na uko level 2 peke yake. Yenye kenye ukipatia hata mtu saizi train utapanda to level 10.
I think no, I know I normally give na hata Geoffrey niligive jana na nini na Malisafi Salon. I have another account called Malisafi Salon. Na giftigi na hiyo.
Aya, Okaro, nataka kutetea Malisafi kidogo. Malisafi, hebu mute nikutetee kidogo. Okaro, unajua people like us, mimi, Malisafi and the rest, though asijafika hiyo kiwango ya Malisafi, we came on TikTok bare, like hatukuwa na kakiru. Then mkatubariki. Me, I think even Malisafi making it to kuandika watu, amefungua saluni imeandika watu, he's blessing, sorry, he is also blessing people through that. Ameandika more than 10 people and familia yao pia inakula. This is just a chain of blessing. I don't think Malisafi gifting back whatever you've given him and Malisafi flying in ndio inaonyesha Malisafi is blessing.
So wache nikuambie, mimi hakuna siku nita
Unaona?
Niseme kitu.
show off, nitafanyia wait, hakuna siku nitafanyia kitu mtu kitu ni show off, hakuna. But when people come here to wait a witness, a lot of people will come a witness myself and saidia hivyo. Okaro Republic, koma go enda
Malisafi,
Naye
ngoja
Sasa
umwambie vijana nimeenda
niseme.
igolo kiti.
gasia.
Msafi hatutusianangi hapa.
Sasa umetoa kiti.
Kao kwa yenyega. Kao kwa yenyega ndugu.
Nilikuwa nataka kusema kitu.
Mm. Sema Myron.
Okaro,
Udhi yao ni live pare.
no, wewe kama umechaguliwa to bless someone, kama Mungu amekubariki uwe na uwezo wa kuwapa watu, don't expect anything back because when you give your right hand, your left hand should not know.
Thank you.
Us as Muslims, we are taught like that.
Thank you.
And if someone gives you back whatever anaokupa, we appreciate, yes, as gifters. Hata mtu akakupa flower, we do appreciate. It's a good feeling. Lakini when you give something ambao wewe na uwezo wako, ukampa mtu kitu kikubwa, don't expect her to give you the same because wewe umempa na roho safi na umempa not because that you need something back from her. Wewe you are just blessing her. Na you never know, yeye aweza kuwa asikupe kitu but she raise her hands and say, "God, huyu amenipa hii when I have so many things nilikuwa nimekabika na ameniletea this someone like an angel to help me at this time. Mungu ambariki." So God will bless you anyway, not with coins.
But with other things, because apart from TikTok we have a real life which ambao ni ngumu zaidi kushinda TikTok. TikTok we are just here to have fun and gifts are fun.
So Myra, my basis of what I had to tell him is because I saw a clip where he said yeye ni receiver, yeye si giver. And that is my basis of talking. And then hata si ati mimi naweza gift, naweza enda ni gift watu lions lions, ndio. I don't expect a lion back. Hata wewe kama kiwango yako ni money gun, enda gift watu wengine money gun. Like I believe in the law of attraction. What you put out is what you get back. Sisemi ufanye kiwango ya watu wengine, fanya tu kwa kiwango yako, but also uwe na mtu mwenye hata pia wewe mkono yako, si wewe tu mkono yako mkono gumu. Unajiita president, ulipewa lions 10, unakuja hapa na main account na level 2. Myra jamani, hata tuseme ukweli to, hata akinichamba nimezoea kuchambwa.
Lakini Lakini main account yake imepotea ukweli, ilichukuliwa. That's the truth. Mimi Okaro, I give so many people. Na by the way, many of the people hata si, sijawa accept kwenye my, hawawezi kunijua hata nikifungua live. Na maybe someone to say I'm a receiver, anajua kiwango alichonacho, maybe hawezi kutoa. Maybe si lazima atoe TikTok, labda to bless outside TikTok.
Anyway, that was my view. Now I accept what you say, Myra, but that was my thing. My and remember, let me reiterate. My basis was based on the clip that I saw of him saying he's a receiver. That was my basis of talking to him before I said I needed to know Okaro Republic.
The most important thing I would say, people should forgive one another here because sometimes people, watu wanaongea, tunapitiliza hata mipaka ya Mungu, we forget kama kuna Mungu exist. So the best thing, mtu akisema kitu chochote, don't take it so seriously. Hakuna zaidi ya Mungu hapa, so tuzidi tu forgive someone is the best thing in this world because hatujui saa ngapi we will leave this world.
True, true. Hiyo nayo nimekubaliana na wewe kabisa. Anyway, I don't want to include in any more mess. I had another question, but sitaki kukuweka into more messes.
Yeah, I don't like messes. Thank you so much, and you people have a good day.
But Okaro is right. Sometime mtu pia inatakana pia mtu unaregesha mkono, si wewe una receive ukireceive. You might not give back in form of coins, but you have maybe some initiative ambao unasaidia watu or you're doing this and this. Lakini giving back to the community pia huwa ni kitu nzuri.
Hi Bella.
Pambazuka, unajua hiyo ni mentality ushaiweka kwenye kichwa chako, huwa lazima upate pale unapopewa.
Hi Bella, how are you?
Mungu ametupa vitu vingi sana. We wake up healthy, tunaamka, tunaweza kuja kwa TikTok, tunaweza kuwa na internet. How do you repay God on that?
Myra, Myra, I can testify this to you. Mimi the moment nitato, unajua mimi sijui hata kugiftiana, but huwa I get like 10 messages kwa inbox yangu, unakuta mtu anakuandikia nisaidie na unga.
Hiyo ni sadaka yako na wala usiitoe.
Yes,
Hiyo ni sadaka yako, usieleze mtu whatever you're doing.
huwa natoa.
That's it.
Yeah.
So
But I get the moment nimetoa napata zaidi.
most,
Wow, Bella Bella.
Thank you.
Thank you, most important thing,
Thank you Bella. Thank you.
tuweke vitu kwenye kichwa kuwa sio lazima kila unayempa lazima kuregeshee. Ukitoa toa, usubiri Mwenyezi Mungu akupe baraka. Hiyo ndo most important. When I do it,
Myra, I think that's where you're not understanding.
aha.
Hatusemi ati anirudishie mimi. I would like just be a giver to other people.
Maybe hana. Kwa nini huwezi kuweka hiyo benefit of doubt? Maybe hana hicho unachompa anakibariki kwengine. Si lazima aje ajionyeshe TikTok. Menda mute. Anyway, thank you so much. Thank you, Kerimov. Thank you so much. So you people stay safe. And nimepita tu hapa.
Yeah, Yeah, Maira, before you go down,
Thank you so much.
Before you go down,
unajua mimi naye huwa na gift
mi naye huwa na gift
na accounts mbili na gift.
na accounts mbili na gift.
Maira, mute, uko na echo kidogo.
Maira, mute, uko na echo kidogo.
And mi nitasema mi huwa na gift, niko na ile account yangu sijui iko level sijui 16 ama 7, I don't know. Hii pia iko na level kidogo, but it is mi naweza sema Malisafi is still giving back to the community. How? Malisafi mlimbless and he had chances even of hata kujenga nyumba tu naishi ndani, but he decided aende afungue biashara. Hii biashara imeandika watu wengi, and in most cases I don't know how Okaro wants Malisafi to pay, help people. You in most cases Malisafi anakujanga anatangaza mpaka hizo kazi hapa. That is also Saint, wherever you are, come up. Bella Bella, nataka ukuje juu. Request so that niangushe mtu ukuje juu. In most cases unapata Malisafi anakuja anatangaza kazi. Oh, mtu mwenye anajua kupaka makucha sijui hizo mamanicure pedicure, mtu mwenye anajua hit my inbox, nataka watu wa kazi. Unaona, nataka watu wa kazi. So hivyo mi naona hivyo bado Malisafi ana bless watu, ana bless TikTokers because pesa alipata hapa akajijenga nayo hapa na anakuja anatangaza kazi hapa.
Abundance, ita Saint, ita Saint.
Okay, sawa Okaro. Anakuja anatangaza kazi hapa. I don't know how Okaro wants Malisafi to be, but because Okaro is anaangalia level ya Malisafi, angalii vitu zenye Malisafi anafanyia watu. Wakati Malisafi amekuja akasema niko na position ya watu watatu, it's obvious kwamba hao watu watatu wako na families wanaenda kufeed na hizi pesa. Wengine are single mothers, wengine are also married. Wakirudi jioni wanarudi kama wamebeba paper bag, and that is also a blessing. I don't know if Okaro is insisting that Malisafi should give gift back because he was gifted. I don't know how Okaro is doing it. Sielewi. Mtu share live na St Clifford akuje juu. Unajuaje Abundance? Najua kwa sababu Malisafi huwa anakuja anatangaza kazi. Hata ile kuna siku Jill Scott aliniambia nichague watu 10 waende wasongwe kwa Malisafi, analipia hapa tu TikTok. Aya, isingekuwa Malisafi, hao watu 10 wenye walilipiwa kusongwa wangeblesiwa? Hapana. Haya. Hiyo same same day Malisafi akatangaza ako na kazi. Most of the people working for Malisafi are TikTokers. And I think yeah, he's promoting his saloon and at the same time giving back to the community. Mbona hao watu wameweka hii fixed mind kwamba Malisafi is just anachukua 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 and he doesn't give back? Must it be gifting back through gifts? Nikikuja hapa nitangaze kazi, I want seven TikTokers wenye wanaweza vua samaki wakuje. If kama unaweza vua kuja. Then ni end up nimeandika hao seven TikTokers and I'm still level zero. I'm still level one. I don't have a level at all at all. Bado hiyo naambiwa mimi niteka tu me I don't give back, and that is what is happening. Unaona, I think you guys, you gifted Malisafi, you blessed him na akafungua saluni yake, amenunua gari yake, and I know Malisafi is giving back to the community by kuandika our sisters who most of them are single and have kids, kuandika our brothers hata kwa hizo kinyozi zao. And even by the time nimekuja hapa juu nimesema I want to pay saloon for two people, I will pick randomly, and those people who will say nataka ni mimi, those people pia wanataka usaidizi, unaona? So me I don't see, sioni ubaya ya Malisafi kukua level sijui 20 ama level 2 na ako na salon, and there are some people who are helping, like mimi kuna mtu amewahi nitumia pesa hapa na hajawahi kuja kutangaza na nakataa usiongeambie mtu na amekataa kunipatia identity yake.
Sina namba yake, ako na namba yangu, amenitumia pesa, mimi sina namba yake. Unaona? Na hataki kuonyeshana. So hatuwezi judge Mali Safi. Hata amesema hapa anasaidia watu bila kutangaza. That is according to my analysis. Read comments. Okay. Read comments.
By the way, Abundance, me, I'm the same. I don't like showing off here on TikTok, and it's not about level. Your level inapanda tu, but it's not about showing wala wanting followers on TikTok, because even if you follow me, I don't have anything to show. So the gifters or anybody anayetaka kutoa kitu, toa tu na roho safi. Don't expect anything to come back to you. When you expect that, then it will be very difficult.
Okay, Abundance and Myra, let me repeat again. Aki msianguke mtihani. These are the words coming out of my mouth. I heard a clip of Mali Safi saying he's a receiver, not a giver. That is the basis of what I'm talking from. I heard a clip of him saying he's a receiver, not a giver. Wakati nasema akuwe a giver, I was just trying to tell him that it's good not only just to be a receiver but to be a giver. Hata kama na give back in community. Ye mwenyewe ndo angeniambia sasa vile nilisema hivyo, instead ya ku lose his temper angesema, "No, Okaro, what I meant or what the context of that video was one, two, three." Alafu sasa niambie, "But I give in this way and I give in that way." Unaona? That is what I was talking about. Listen, I'm talking about a clip he has out there saying he's a receiver, not a giver.
Hi everybody.
That's the basis of what I'm talking from.
Hi, Okaro. Okaro, I was a point of correction. Nilikuwa kwa hiyo live, and you know how our bloggers are. They always take the point where they want to edit. I was in that live. I remember he was talking about Hana, he has a new salon na kuna vitu ambazo hana, so he was asking people, nani atambuy, nani atambuy, and people came up like mwingine anamwambia, okay, nitumie lion, mwingine anamwambia instead ya kutuma lion because TikTok itakata, just do the M-Pesa. Na akasema hapo kwa live, by the way, me I'm not a giver. By the way, alisema I'm not a giver, I'm a taker. For my own understanding, hata mimi I would rather send him in form of M-Pesa than TikTok, kwa sababu at the end of the day hapa TikTok watu wawe realistic. Hapa kuna watu hawiko realistic. Why should I send you a lion just to show off and me to level up, whereby when I send you a lion, the TikTok will take almost half of the money na utapata just a small amount. So it's smart enough when he tells people hapana, but hiyo that time alikuwa anaambia mtu hapana, don't do the nini, don't do the TikTok, we tu nitumie M-Pesa. Whereby for me that's smart. That's a smart move.
But Iman, that's all he had to say.
Yes, yeah.
Just the way you've explained it, that's all he had to explain. Like, oh, Carol, this is the context.
Yeah, I know, I know, I know. I'm under overboard. I know, I know. Because you know, some people have well, I think in the comment section, I'm stingy.
Yeah.
Because for me, when someone calls you stingy, when the definition of stingy, some people they're just saying stingy, not knowing the what's the meaning of being stingy. For me, nitasema kama Abundance venye amesema, Mali Safi is giving back. Hata kama akuji hapa show off, to kuweni tu honest. Hii TikTok, we have seen people getting more gifts, getting more money, and hiyo pesa hatuoni kwenye, we don't care where wanapeleka, but at least he's one of the people hapa tutasema we can see he's smart when it comes to his coins. Mwingine atachukua hiyo coin aende anunue kitu yenye doesn't make sense for my own understanding, does not make sense, lakini yeye ana multiply that coin to another coin. And by giving back to the, I would rather give back to the, kama mimi Okaro, mi nimeficha nini yangu, level yangu, because mbona hii kufly in sometimes is too much. Hata unakuwa kama umenotice Okaro, ukipitia mahali hata labda ulikuwa unapita tu, mtu amesha kuona, Okaro nitumie money gun, Okaro is sometimes is draining. Hata unajua hivyo, saa zingine utaki, saa zingine unaona iko tu afadhali tu ingie tu kama watu wa kawaida tu, it's comfortable. So ukiona mtu mwenye anakuja hapa anamwambia, some of them wanaambia stingy, kwa nini ukutumia sijui nani jana gift, and the person who is crucifying him hayuko hata level moja. Wewe anaweza understand, wewe at least uko na level you can question that, lakini mwingine unaangalia tunasema yo, please just be Be realistic. Alafu mwingine anasema maybe alipangia hao workers. We know how these streets are. Kama salon ya kwanza angekuwa akilipa workers, huku kungekuwa moto. Lakini he has made it to the first one. I think he has three or two. I don't know. He has made it. Na mimi being one of the people venye nani amesema, one day I paid for five people. Wakaenda kwa salon yake wakasongwa. I sent some friends there. So for me, because I'm happy. Mimi by then nilimtumia once gift akaniambia pana, afadhali unipe customers. And I find that very smart of him. He might look and sound kama mtu mwenye hayuko kawaida, but he's very smart. He's ako street smart, but not book smart. And that's for me. For me, I find it okay. That's my own opinion.
But Iman, like me, like everybody else who was not on that live, ukikutana na hiyo clip out there and you say and you hear what he said, inakupatia question mark kwa kichwa.
I know, Karo, I understand you. Yeah, I understand you.
So what you've explained so clearly the basis of the context of the thing and what he meant and how he gives back.
I totally understand.
That's all he had to do. Si ati Okaro Republic tena ameanza kwanza leo najua ananifungulia ananiendea kwa podium. Aniendee kwa podium, mwambie nitakuwa nimelewa nimelala.
Unashindwa kubox. Na kuna mtu anasema ati mbona asisonge for free? Ni nani akisonga for free? Shampoos mazee atapewa for free. Ataenda kupewa shampoo na hawezi songa watu 10 for free surely. Watu wawe realistic. And that's why atakuja hapa kwa TikTok aseme nipeeni customer. Na watu wangu, fans wangu, nani atalipia watu wawili? Mtu anakuja atalipia mmoja, wawili. That's also okay. Mi hata mi kama ni kazi kwani
Alafu watu wanasema Okaro leave Malisafi alone. Do you know when nimekuja hapa kwa Y2K before nipande, they were analyzing a clip, they were listening to a clip they were about to analyze where I had said some stuff. So mimi nikianalyziwa ama when the rest of us are being critiqued is okay. But yeye he's so sensitive and his male ego is so sensitive yenye mtu akimuuliza tu swali ama akiongelelea about something he can't explain himself. He's just gonna blow up because of his ego. No, we all get criticized.
Ah, nimemwangusha Okaro.
We all get questioned.
I felt he was disrespecting you. Nimemwangusha. Nimemwangusha. Haki ya Mungu mimi huwa sitaki matusi hapa.
Alafu pia Okaro, alafu Abundance, usisahau this guy, to be honest, imagine biashara yake imepigwa na watu wengine mateke na nini, because some people usisahau some people are envy, sababu they never thought you go that far. Alafu unajua when you, kama sasa Abundance umefungua biashara yako ya samaki, you are selling venye unauzia hapa TikTok watu, can you imagine someone coming and maybe trying to tell you how you run your business, and you know you are running your business the best you can. Utashangaa, hey, why you, I'm doing my job the best I can. Mwingine anamwambia mbona usifanye hivi, mbona usifanye hivi. That is his business. Fungua, mtu afungue yake, hata ya run his own or her own way. Pia hapo pia lazima awe sensitive ikikuja ni biashara where his bread is buttered. Nobody is allowed to joke with your biashara.
No, hata sikuongea maneno ya biashara yake, niliuliza tu maneno ya clip.
Ah, si wewe, si wewe, si wewe, Karo. It's not you. Ni comment section venye they are saying, no, mbona asifanye hivi, mbona asifanye hivi, like for real.
Sasa mnampangiaje mtu maisha?
Ati uno longer.
Now that Iman and Myra are up here, this idea, okay, sasa vile yako sensitive kuitwa stingy. Mimi pia niko sensitive watu wakisema ati gifting is showing off.
The point is Okaro, Malisafi is a taker.
Because listen,
Is a receiver, yeye hataki mambo mengi. Is a receiver, yeye hatoi. Hiyo nayo ni ukweli.
Ukisema hivyo unajua you cannot just egemea side moja. You have to expand your reasoning why you say that.
Unajua ni nini? Sababu yeye mwenyewe huongea hiyo kitu. Yeye mwenyewe
Alisema hivyo na akaendeleza. Unaona wewe unachukua hiyo point, but aliendeleza and he gave his reasons why he said that.
Mi nataka kuuliza swali.
Yes, dear.
Sasa mtu kama amesema hivyo ama because he's being gifted na hatoi gift, nani anajua anavyoishi? Nani anaishi naye? Nani can have that proof of everything? Nani ana his real, real name? Hamjui maisha yake, so hizi vitu vingine tuviache tu.
Okay, Myra, you're not gonna understand me, but uko na iko, but okay, let's move on to something else because You're not going to understand me. I keep saying that I'm talking about a clip that's trending. Now, I'm not talking about his whole life. I'm not talking about his whole persona. I'm just talking about a clip I saw. That's what I'm talking about. But so this idea of saying that gifters ni show offs. Kama sasa we Myra nimekuambia, "Oh girl, I'm so proud of you. I saw you being very supportive of Auka, mumemsupport hadi akafika huko." Mimi na my for some reason I can't verify my account, so unless nimegiftiwa ni gift back, I can't do anything. So I only gifted, like I was just a tapping and roses, but I was so proud of seeing how much he was being supported. Kwani hiyo pia ilikuwa show off? See, some of these gifts, sometimes we do it just to show support, to show love, to show like we're just giving some you're just giving. Kama sasa hapa Abundance, we know Abundance is working very hard. She's keeping us entertained. She's getting us to think about things critically. She's doing all of these things. Mtu akikuja mgift, kama jana nilienda kwa Lady J, Abundance was there. Abundance akasema everybody that was on that panel, Abundance mwenyewe alisema, are people that are on our block list. But because nilijua ameenda huko kwa Lady J to show her love and support, I went there and I gifted her a couple of times just to give her that morale. I don't think it's right kusema sasa like it's okay to say people who gift are show-offs, but mtu mwenye a gift is it was stingy. Like the sword should cut both ways.
Very true, Karo. Hiyo hapo na kuunga mkono because mtu hawezi kunijudge mimi when I support anyone. Mimi I go to different platform and it's not showing off. Sometimes I'm here, yani most of the time I say even to many platform, TikTok is like my therapy and gifting. I feel like when I give someone, I put a smile on that person. So for me, mtu akisema ni show off, then that is his problem. But I know what I'm doing.
Gifting hapo eh, kwani ni nini?
Lakini to be honest, hakuna mwenye apendi gift.
Uko na
Kila mtu anapenda gift. Everybody loves gifts. Like everybody loves gifts.
Yeah, everyone anapenda. Hata mimi hapa, mimi husema mimi hata sijui kugift, lakini mtu akinitumia gift, there is that kind of happiness.
Kila mtu anapenda gift.
Kuna ile unasikia tu huyo mtu amekuonesha the love. Huh? But gifting it is okay.
Na kuna pia wale gifters wenyewe na ni bossman, lakini kuna wale gifters wenyewe they si kubaya, but kuna wengine kama kuna mtu niliona I know that person in person, eh? I had to call her and talk to her. I know her life, unaona? And I saw her gifting somewhere and I was like, girl, imagine level si ya maana kwa hii TikTok una mess up. Kaambia hapana, niliona levels ndio nikaambia imagine una mess up. Unanielewa inamaanisha? Kuna wale watu wanataka kufika since wanaambiwa oh level 1, level 2 si kitu.
Yeah.
She was gifted and I know how ana struggle kufanya hata ku clean maybe chores, McDonald's, vitu kama hizo. She's really trying it, but akiingia TikTok you want to gift hizi manigans, the expensive ones, and I'm like, that's a lot, but I like this person, let me gift that person. I'm like, I know you like that person, but remember wewe ndio at the end of the day unaumia. Be smart. Kwani tumeanguka?
Tumie lion. Muntumie lion na mimi. Mi sijaipata lion. Nagojea lion. Okaro, adwaro lion. Niwekee lion hapo. Nirukeruke hapo.
Sitaki kushow off, sijisikii kushow off hapa.
Mwambie kupatie mpesa.
Hapana. It is not about kushow off Okaro jameni. Niwekee tu. So if someone appreciates you, that is always good. Mimi huwa nasikia there is that kind of happiness. Kuna tu watu anakuambia, "Hey, Eric, I can't send you a gift lakini nipatie namba ya M-Pesa."
Ya.
Unakuta tu unasikia you feel loved. Unasikia tu unasikia poa. So that is it. Lakini sasa kusema mtu fulani, okay, there are people who totally hawatoi au naye hawatoi.
Tunaenda okay, can you hear me, Mhesh? Pambazuka, sauti yako inapotea.
Tunaenda kwa next topic. Next topic ni topic ya tulikuwa tunaongelea nani, Kora Obidi. And Kora Obidi tena all of a sudden Mercy Kerubo unasemaje? Wacha tusikie Mercy Kerubo anataka kupanda juu. All of a sudden Kora Obidi ana trend tena. Na kuna mtoto mwingine alikuwa anafundisha kudance na tunaambiwa sio ati huyo mtoto sio wake, ati mzee wake amekataa. Pia these big gifters need to be appreciated. Waku gift wape something small back. Ukiweka back ndio inakaa mbaya, ukiweka wawepe something small inakuwa mzuri. Ama ni aje Okaro? Siaseme tu pia these big gifters need to be appreciated. Wakikugift wape something small pia, si ndio? Back ukiweka back inakaa mbaya, si ndio?
Yeah, ukiweka back inakaa like you're paying it back.
Ama
You're paying back.
But if you just appreciate, kama mimi watu wamenipatia hizi 33, thank you, thank you so much. It shows that you're actually thinking of me or something. I don't know. It's just nice to be thought about. Let me say it like that, or to be appreciated.
Yeah.
Sasa umerequest Kawira na umerequest na kwa kelele. Mambo Kawira. Ama huyu si Kawira. Amebadilisha jina kwa Queen.
Hello, Abundance.
Eh.
Habari.